Mzee, umemwona mwanao?
Mwanangu? Haiwezekani. Ile ni bahasha.
Umemwona mka mwanao?
Wifi.
Mganga.
Wifi. Wifi.
Mganga. Mganga, atapona huyu?
Usijali mzee, atapona. Tutaenda nyumbani kumfanyia tiba, taongea kila kitu, atazungumza.
Wifi.
Jirani ye, ilele mwanangu wanalia jirani ye.
Mamu. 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 Habari yako?
Salama.
Hivi kwa jana au leo umeona mke wangu?
Mke wako?
Eh.
Hapana, mimi sijamuona.
Toka jana mke wangu ameondoka nyumbani mpaka sasa sijui alipo. Nilihisi yupo kwenu kwa sababu dada yako ni ndio shoga yake mkubwa.
Hapana, nyumbani hayupo.
Haya, sawa.
Baba, tumefika nyumbani na nia na mazumuni kutatua tatizo, lakini mimi siwezi kusimama kwenye hilo na sina uwezo wa kufanya lolote. Tutawaita walimu, wao ndio wataelekeza la kufanya na kila kitu kitakuwa sawa. Sawa? Sawa.
Ujinga wa binti ali dinja dinja
Kulombwa na makopola
dinja dinja kulombwa na makopola dinja dinja kulombwa na makopola dinja dinja kulombwa na makopola.
Baba. Baba.
Kulombwa na makopola.
Kumbe mimi nahangaika mke wangu, unajua kumbe walipo.
Wewe kelele hapa. Wewe ungekuwa unamjua mkeo alipo, ungeenda naye nyumbani kwako.
Mzee. Unamhitaji
Mke wangu.
Hivi unamhitaji?
Wifi yangu.
Unamhitaji?
Mke wangu.
Mzee. Chanzo cha matatizo ni yeye mwenyewe.
Eh?
Ila niahidi kama atapona na kuendelea shughuli zake za kawaida, binti yangu mtampelekea zawadi gani? Mtampa zawadi gani?
Baba, mimi naomba ile zawadi kwa ajili ya wifi yangu.
Hey! Ndio ujinga ambao mnautaka, si ndio? Kataka zawadi amekutaka wewe?
Unataka niwe zawadi wewe zawadi yangu? Unataka wewe zawadi yake?
Hapana.
Mzee. Kuna lolote nataka kuondoka. Yeye ndo ataelezea nini shida mwanzo mwisho.
Mke wangu.
Na chochote ataelezea.
Ujinga wa mitaani, dija dija kulombwa na makobola, dija dija kulombwa na makobola, kulombwa na makobola.
Chanzo cha matatizo ni yeye mwenyewe.
Eh?
Ndio. Baada ya kuzinduka ataongea.
Ilikuwa hivi. Mume wangu. Mume wangu. Ina maana hii ndo pesa ya kula leo?
Kwani wewe unaonaje?
Mume wangu, hii pesa haitoshi.
Hiyo ndio pesa ambayo nilikuwa nayo. Kama haitoshi jiongeze. Hiyo ndio pesa ambayo nilikuwa nayo. Kama haitoshi jiongeze. Hivi niongee mara ngapi mpaka unielewe? Eh? Nimeshakwambia sina pesa. Wewe si mwanamke, si ujiongeze? Acha mimi jiongeze. Pumbavu nini?
Tumefika. Nataka uniangushe kabisa. Tumefika.
Ila wewe una haraka.
Sio haraka. Yaani mwenzako siku ile tu ya kwanza alivyomuona hivi. Ah. Hoi. Fanye mpango mwanangu pale.
Ila mimi si nimeshakwambia kabisa kwamba yule ni rafiki yangu.
Najua. Fanya hivyo basi. Fanya hivyo.
Subiri hapo hapo nakuja sasa hivi.
Poa.
Odi. Mke wa MAJONZI. Odi mke wa MAJONZI.
Karibu.
Hai, na wewe. Kulala huko kupika huko.
Si unajua tena hapo mjuajua nini ndio maana nakuaga huko. Karibu shoga yangu.
Asante.
Niambie shoga yangu.
Yaani nina furaha leo shoga yangu.
Haya, furaha ya nini tena?
Wewe acha tu. Hivi shoga yangu unakumbuka tu siku tulienda sokoni?
Naikumbuka ndio.
Unamkumbuka yule kaka tulikutana naye njiani?
Mkaka yupi?
Usiniambie umemsahau.
Sasa ndio uniambie, unielekeze.
Umkumbuke yule kaka tuliokutana naye njiani akakushangaa sana?
Ah, yule mkaka. Niambie.
Yule mkaka amenipa ujumbe. Ujumbe wake ameniambia kwamba anakupenda.
Ananipenda? Rafiki yangu, si unajua mimi ni mke wa mtu?
Wewe tena? Najua sana kama wewe ni mke wa mtu. Sawa. Mimi mwenyewe hivyo hivyo ni mke wa mtu. Lakini naye mtu mwingine, kwa kuwa na mume haijalishi kwamba ukose kuwa na mtu mwingine.
Yaani kwa kweli shoga yangu kwa hapo. Hapana. Nampenda sana mume wangu. Unalijua hilo nahisi.
Wewe tena. Haya. Kama haiwezekani kwa sababu mimi nimekuambia tu shoga yangu. Na mimi unajua kabisa kama sehemu ya matatizo siwezi kukupeleka. Kwa mimi sikuzalimishi. Sawa.
Shoga yangu mwenzangu kwa hapo hapana.
Nathamini sana na nili maamuzi yako. Kwa siwezi kukudhalimisha sana. Kwa hiyo mimi naondoka.
Shoga yangu sasa mimi napika hapa afu nawe unaondoka. Kweli jamani?
Ah, usijali. Kwa heri.
Jamani. Haya sawa. Karibu.
Vipi?
Fresh.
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 Kwa hiyo baadaye au
Ila ameniambia umpe siku mbili tatu za kujifikiria.
siku mbili. Ah, lakini siku mbili tatu sio nyingi. Madam kasema fresh, mimi hii
Nishampanga vizuri.
kila kitu.
Yule shoga yangu hawezi kuniangusha. Apindui.
Nakuaminia. Mimi ndo maana nakupendaga. Umo umo. Sasa tuondoke.
Tunaondoka.
Itakaa sawa eh?
Itakuwa sawa.
Watu.
Nitampanga
Ndo nachokupendea tu hapo. Ndo nachokupendea. Unarudi kule moja kwa moja.
Haina shida. Shoga yangu, anakuja kweli au ndo unanichomesha?
na wewe nayo. Si nimekwambia tulia. Eh? Mimi siwezi kukuchomesha. Upo. Ko tulia. Usiwe na haraka haraka kama unaogea nje maji, sawa?
Maana si unajua mume wangu unavyompenda.
Yaani we tulia. Atakujali kwa kila kitu.
Kweli.
Mimi ndo shoga yako ninaopanga michongo yote. Tulia. Na ngoja nimpigie simu.
Sawa.
Inaita.
Niambie shehu.
Kwema vipi?
Safi, niambie.
Poa. Sasa shemeji, ule mpango nimeukamilisha.
Ehe. Ehe. Umekamilisha? Ehe, iko vipi?
Hapa niko naye hapa.
Uko nayo? Uko wapi?
Hapa tupo hapa kwenye kona hapa kwa mzee Nyonzo.
Hapo hapo.
Hapa kwa mzee Nyonzo.
Nisubiri hapo hapo, mimi mwenyewe nakuja.
Ah, poa.
Na yaani dakika 0 tu.
Basi poa, usichelewe, changamka.
Usihofu, usihofu.
Tayari shoga yangu. Hey, tulia. Anakuja sasa hivi anakuja.
Kuaminia shemeji. Mambo. Sasa shemeji, sikia. Ngoja mimi niondoke naye, alafu nitamrudisha mwenyewe. Sawa.
Unanitania?
Sasa nakutania vipi tena?
Yaani uende alafu umrudishe mwenyewe.
Eh.
Mke wa mtu hivi unajua?
Najua, si nitamrudisha.
Sikiliza nikwambie. Nenda naye. Mimi nakusubiri hapa hapa.
Pia haina shida hata hilo. Hata hilo haina shida. Tuondoke.
Sije ukanitafutia matatizo shoga yangu.
Tuondoke bibie. Tuwawo. Nakuta hapa shemeji. Tulia. Hapa ndio. Angalia mbele kidogo.
Nataka kwenye mlango tushinde. Kiufupi nimeielewa.
Lakini si unajua mimi ni mke wa mtu.
Ya, najua. Na ndio maana inafaa kuwa mke wa mtu. Sio kujichorea. Inafaa kuwa mke wa mtu. Inabidi tuzingatie vigezo na masharti. Leo naendesha mwenyewe.
Ah, naweza.
Niendeshe niendelee kukaa kwa nyumba.
Ah.
Jamani. Taweza tu, umeweza ndani, ushinde kuweza huku. Ngoja nifunge mlango. Wewe funge mlango. Usahau kufunga mlango yani. Ilikuwa tatizo. Ushangaa. Hapo tayari hapo. Unaendesha?
Siwezi bwana.
Sasa tuko nje shoga zangu. Yule shoga yako mvumilivu atakuja tunamkuta pale pale ninavyomjua. Ndio maana nilikuwa kazini.
Yaani nilikuwa nasubiria dakika 5 tu niondoke.
Sasa kwa uvumilivu tushika tena tano hizi.
Bora unipoze japo 5 hapo.
Mimi wachi hizi hizi nakuja na kitu kizito.
Tena.
Tushamalizana na
Chezea shemu eh. Asante shemeji.
Asiliana na sio la shida.
Haya, poa.
Unajua?
Poa.
Kweli. Kweli.
Ah, usijali.
Sema kweli inamaanisha.
Kawaida hiyo.
Sawa.
Mamu!
Abe.
Niletee maji ya kunywa mdogo wangu.
Sawa.
Mama, nimechoka dadako. Hey.
Ndio kwa kazi gani dada? Kumbe dada siwetu hapa hapa.
Yaani, shoga yangu. Unamjua shoga yangu?
Namjua.
Mchepuko tu dada.
Kwa hiyo imekuwaje?
Kanipatia kihela nakwambia shoga yangu.
Shoga yangu.
Shoga yangu vipi?
Yaani shoga yangu, mume wangu uko nyumbani kanifukuza, hataki hata kunisikia na sijui naenda wapi.
Makubwa haya. Nikusaidie nini?
Shoga yangu hapa sielewi hata naenda wapi, maana kanifukuza hataki hata ndani niingie.
Shakuwa makubwa haya. Sasa sikia. Mimi na mtu wangu huyo ananisaidia kwenye matatizo yangu yote. Kwa hiyo kwa hayo matatizo yako usijali, yamekwisha. Nitakupeleka kwa mganga wangu anaitwa Mganga Njipi. Kiboko ya matatizo yako yote yamekwisha.
Kwa hiyo sasa mimi nitarudi vipi nyumbani?
Usijali wala nini. Leo utalala hapa. Kesho asubuhi tutaenda.
Basi sawa.
Yaani wewe usijali. Na hata huyo mume wako akija huyo tunamwambia hapa tujamuona. Upo. Atajuaje kama upo hapa?
Lakini dada, unajua kabisa huyu ni mke wa mtu. Tulale naye humu ndani. Akitufia si kesi hiyo.
Na wewe nyamaza. Hayakuhusu. Sawa.
Lakini hiyo yote kwa ajili ya usalama wetu dada.
Sikiliza, sasa hivi tuwaze tu habari ya kula jioni. Upo. So kwanza tu atukitufia sio kifanyaje? Tuanze habari ya kula tu.
Wema utaponza.
Twende ndani shoga yangu.
Wewe kuhusu kula,
Nimekwambia niko ndani.
Na mbona mwenyewe hayupo?
Anakuja sasa hivi. Mganga Njipi?
Sasa mbona mwenyewe aje?
Sio tulie. Anakuja sasa hivi. Wewe unataka kufanikiwa? Tulia.
Sawa.
Mganga Njipi?
Au wanidanganya?
Tulia. Wewe unataka kufanikiwa? Tulia. Mganga Njipi?
Wewe kakae pale. Kaa hapo mtazame mwenzako. Unayope ulipilikana. Ah, madengo mtima. Habari yako bibie?
Salama.
Ndio mama yangu, naona umerudi tena.
Ndiyo mganga.
Sio kwamba nakucheka dharau, hapana. Mimi ninaelewa vizuri. Na huyu namjua na matatizo yake pia nafahamu. Mimi ndio professional Njipi. Madaktari wote dunia mzima, mimi ndio daktari wao mkuu. Mimi natembea usiku na mchana. Mpaka wewe siku umezaliwa, kitovu chako mama yako alipofikia mimi nilipaona. Wewe ni mke wa Majonzi.
Ndiyo.
Huyu namjua ilivyoko. Mimi nitakusaidia, nitakupatia dawa. Sawa?
Sawa.
Ukikosa masharti hapa usije. Sawa?
Sawa.
Umenielewa vizuri? Utachukua dawa, utakwenda kuweka katika ndoo ya maji. Utakwenda kukoga wewe na mumeo. Majonzi. Akaanze mumeo, wewe ukamalizie. Sawa?
Sawa.
Wewe nakujua vizuri, una kawaida kukata kuoga na mumeo. Ukikosa masharti hapa usije. Sawa? Ulipilikana?
Sawa.
Azungu lako mama wenu katawe na amba wezungu lako mama wenu katawe. Mumeo utamkamata, utamfanya kila unachokitaka mwenyewe. Sawa?
Sawa.
Mizimu ya Nambango, mizimu ya Magoza, mizimu ya Kise yote, naomba simamieni. Shika hii dawa, pokea mikono miwili. Hiyo dawa unafanya mwanga kuwa kiza. Nakutakia safari njema. Ukifanikiwa, amani yangu italetwa hapa.
Ndiyo mganga.
Sogea hapa. Wewe jana umelala wapi?
Mume wangu, nilala kwa rafiki yangu.
Unaona mimi sina akili, si ndio?
Hamna mume wangu. Ngoja nikakuwekee maji uoge. Mengine tutakuja kuongea ndani.
Huu ni usembe mweusi niliopewa na babu, unaofanya mwanga kuwa kiza. Naomba mume wangu anipende na kila ninachomwambia anisikilize.
Mke wangu! Mke wangu! Mke wangu! Mke wangu!
Najua mwanadamu mgumu kuelewa sana. Ameamua kunichezea. Ameamua kucheza na mimi. Mimi ndio professional JP. Nitamuonesha na nitamweka zawadi ya kilinge changu. Mwanadamu mgumu kuelewa. Ah, mama kucheza na mimi. Nilikwambia kwa kuwa mama kunifelisha, mama kunizingua, umekosea masharti. Basi wewe nitakuweka hapa kwenye kilinge changu hiki, utakuwa chakula cha mizimu na utaishi hapa milele bila kuondoka popote. Nilikwambia usikosee masharti. Sina shida na wewe tena na sina hoja. Mwanadamu mgumu kuelewa. Sasa nakuweka hapa, utakuwa milele.
Hivyo ndio ilivyokuwa.
Nasema hivi, kuanzia sasa Jembe apewe mke wake, aozeshwe mke wake, hakuna mbadala. Nakuona bwana. Una yote.